Rais wetu amewekeza kwenye eneo la afya peke yake, trilioni 6.7, trilioni 6.7. Sasa hizo trilioni 6.7 ambazo zimewekezwa zimeenda kugusa maeneo mengi. Moja, imegusa kwenye eneo la infrastructure. Amewekeza kwenye teknolojia tiba, lakini amewekeza kwenye dawa, lakini pia amewekeza kwenye human resource development, kwa sababu ili utumu unaweza ukanunua teknolojia, lakini ni kazi kubwa kununua ubongo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unatakiwa kudevelop mtu atakayefanya hiyo shughuli. Kwa hiyo sasa nakwenda kuwaonyesha hapa. Mmeona hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, wote mnakumbuka kuna kipindi rais wetu alisema kazi inaendelea. Ilianza na awamu ya tano, ilikuwa haijaisha, ilikuwa inatakiwa bilioni 12. Amekuja ameweka fedha pale. Jengo hili, jengo la mama na mtoto la kisasa kabisa, na lina vifaa vyote, lina vyumba vyake vya operation zaidi ya vitatu, na kazi inaendelea kwenye eneo la afya kwenye mkoa wa Mbeya kwenye huduma ya mama na mtoto. Tumeonyesha moja moja, na tunapoonyesha sehemu chache, hiyo imefanyika nchi nzima kwenye kuboresha hilo eneo. Lakini hapa juzi mlituona tukiwa Mbeya, tukiwa Mtwara, akifungua hospitali ya kanda ya kusini kule kusini, kwa maana kanda ya kusini. Hospitali hiyo ya kanda ya kusini ni hospitali ya kisasa kabisa. Mmeiona hospitali ilivyo, si ndio? Wengine usipojua haraka hutajua ni nini ni hospitali, lakini unachokiona unaona utafikiri ni hoteli. Watanzania wanatakiwa wajue kwamba kwenye uwekezaji kwenye eneo la vifaa tiba, lakini kwenye eneo la miundombinu la majengo na nini, unaona sasa hii ni hospitali yetu ya kanda. Ndani ya hii hospitali imewekwa, hospitali hii imegharimu bilioni 17.5 ili jengo lenyewe peke yake. Lakini ukija vifaa ndani viko vya bilioni 7.5. Ndani yake kuna CT scan, kuna MRI machine, kuna X-ray digital X-ray tatu na vifaa vingine na vitanda vya kisasa ambayo baadaye tutakuja kuwaonyesha tunavyoendelea mbele. Hapa ni Mtwara. Sasa tunazungumzia kwa Mtwara, hii ni hospitali ya kanda. Lakini ukienda kwenye hospitali ya mkoa, hospitali ya mkoa nayo imepelekewa bilioni 9.2. Na kwa mkoa mzima wa Mtwara imekwenda bilioni 22 kutoka mkoani, hospitali ya mkoa kushuka chini, ondoa hii hospitali ya kanda. Na kote kwenye hospitali ya mkoa pale utakuta majengo yamenyanyuka. Hapa kwenye hospitali ya kanda kuna CT scan yake yenye thamani ya bilioni 2.2, lakini kwenye hospitali ya mkoa hapo hapo Mtwara kuna CT scan yake nayo ina thamani hiyo hiyo. Maana yake ndani ya mkoa wa Mtwara hawana CT scan moja, wanayo mbili. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anapokea madaraka, CT scan hospitali mbili tu za mikoa zilikuwa na CT scan. Lakini leo hospitali zote za mikoa zina CT scan na tumegawa hospitali zote za mikoa tukagawa kote, lakini zikabaki nne, tukaongezea kwenye baadhi ya hospitali ambazo zinaonekana zina watu wengi zaidi kama Muhimbili na kwingine. Hii ni Manyara. Manyara nayo hapa ni siku rais ameitembelea Manyara kwenda kuzindua baadhi ya huduma, lakini tayari sasa Manyara wana CT scan yao, wana vifaa vyao vya kutosha, wanasafisha damu pale pale, na kuna maendeleo na kuna development. Utaona kuna ujenzi ambao bado unaendelea kwa ajili ya hospitali yetu ya mkoa wa Mara. Twende. Haya, hapa ni Njombe. Mmeona eh? Hii ni Njombe. Mnaiona hospitali ya mkoa wa Njombe imeisha, majengo yake kila kitu kipo, wana CT scan yao, wana vifaa, mtaona fine art. Nikikuonyesheni vitanda ina maana vipo across mikoa yote, vipo across kila mahali. Nikiwaonyesha, angalieni hapa. Hii hapa ni jengo moja tu, ni jengo ambalo lina emergency department kwa maana ya dharura, wagonjwa wa dharura ni kwa upande mwingine, lakini ukija kwa mbele unaliona hiyo. Kwa hiyo wagonjwa wa dharura na ICU wale waliozidiwa wanalazwa hapo. Hii hapa ni hospitali ya Njombe. Lakini kama hizi kwa maana ya kutoka taifani mpaka unafika kwenye wilaya zimejengwa kwa mwaka huu peke yake, zimejengwa 128. Hizi ni kwa level ya mkoa, lakini ukienda wilaya nitakuja kuonyesha emergency zao na ICU zimejengwa 128. Twende. Hii ni jengo la mama na mtoto Mwanza.
Nafikiri unaona, ukiiona ilivyokaa jengo la mama, maana yake hizi ni fedha ambayo serikali yenu, hizi ni fedha ambayo rais wetu 6.7 trillion zimeingia zikaleta mapinduzi haya. Hili ni jengo la mama na mtoto, liko pale Mwanza mjini, wakina mama wanapata huduma. Mnaliona jinsi ambavyo limekaa vizuri, si ndio? Hizi ndio habari, hizi ndio habari Watanzania wanatakiwa wajue kwamba ni revolution. Maana yake rais huyu kwa miaka miwili kama mambo makubwa yametokea namna hiyo, ina maana akienda miaka 7 tena mbele, akienda miaka 7 mbele, ni nini kitakuja? Haya, sasa hii ni ICU zote unazoziona. Tukikwambia ICU unapakuta pako hivi, unaona monitor, mashine za monitor, unaona mashine za monitor ziko pale, unawekewa. Tunahakikisha tuna monitor kila kitu kinachoendelea kwenye mwili wako, kwa sababu mtu anaweza akawa ametulia ukajua amekufa, lakini kumbe hajafa. Ukiangalia hizi mashine zinakuonyesha kwamba mtu huyu bado yuko hai na wapi panafanya kazi. Lakini vitanda hivi manesi walikuwa wanatumia nguvu na kutumia nini kugeuza wagonjwa, unaweza ukabonyeza tu remote ukageuza kitanda unavyotaka. Lakini wakati huo huo kwenye ukuta, zamani ungeona mamitungi ya oxygen yamegeuka hapa, yamejaza hapa, mamitungi ya oxygen yamejaa hapa, yamewekwa yako pale, inakuwa kama uchafu. Lakini sasa hivi ukitaka kumpa mgonjwa wako oxygen inatokea ukutani, unabonyeza tu button unamwekea hivi na inatokea ukutani, inatokea kama bomba la maji unapolifungua na kuweka koki kama kawaida. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Wangapi wanaipata vizuri afya, sekta ya afya ya Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya afya ya Dr. Samia Suluhu Hassan. This is the standard. This is the standard. Hii ndio standard yanayoenda. Unaona palipo pasafi, unaona jinsi vilivyo na vifaa vya kuokoa maisha, unaona oksijeni ambayo ungewekewa iko kwenye ukuta, kwa hiyo iko huko, na amejenga viwanda katika vya kuzalisha oksijeni katika kila hospitali za mkoa, hospitali za taifa. Kwa hiyo oksijeni tunazalisha wenyewe, kwa maana viwanda vinazalisha oksijeni, inaingizwa kwenye mfumo wa hospitali, wanatumia wagonjwa, inayobaki kiasi ambayo itabaki hospitali husika inauzia wengine wasio nayo kama private, na wengine inakuwa chanzo cha mapato. Mnaonaje hiyo?